Hey, hey, mambo vipi? It's me, your one and only Madam Ettah, na siku ya leo nimekuletea new computer trick. Nitakufundisha namna gani una insert table kwenye Microsoft PowerPoint presentation yako. First of all, you need to understand that table is made up of rows and columns. Tunapoongelea rows, tunaongelea ni horizontal line, mstari unaoanzia left to right. Ukiunganisha na columns huwa unaanzia up to down or top to bottom. So ili table itokee lazima kuwepo na rows na columns. Kuna njia mbili ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kucreate au kuinsert table kwenye presentation yako. Njia ya kwanza ni kwa kutumia table grid ambayo inapatikana kwenye insert tab. Unachotakiwa kufanya, select the slide ambayo unataka ku insert table yako, then nenda kwenye insert tab, click insert tab, then click neno table. Utaona hapo insert table dialog box imetokea na kuna table grids zimeonekana. So choose the numbers of rows unataka ziappear na columns. Kadri unavyo choose cells kutoka left kwenda right, unaongeza idadi ya column kwenye table yako. Unavyo choose cells kutoka top kwenda bottom, unakuwa unaongeza idadi ya rows kwenye column yako. So table yetu itaonekana kama hivyo ilivyoonekana hapo, column tatu, rows ziko sita. Njia ya pili ni kwa kutumia insert table menu. Kama kawaida, select the slide ambayo unataka ku insert table, nenda kwenye insert tab, click neno table, nenda kwenye neno insert table. Ukiclick hapo, dialog box itatokea kama hivyo, itakuhitaji kuandika number of columns unazohitaji. Kama hapo nimeweka number of columns tatu, number of rows mbili, then click OK na table langu litaonekana kama hivyo. Kuendelea kujifunza namna gani unaweza ukaformat table kama vile ukaweka borders, shades, ukachange colors, ukaapply styles. Follow your account, like, comment, save and share. Vile vile subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching, guys.